Salimu nikiamini kuwa wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo. Karibu ndani ya channel yetu ya JKU Habari, na leo hii tunakwenda kuangazia mada yetu ni fursa za vijana na JKU, ambapo tutakuwa na mchambuzi wetu ni afisa habari JKU Captain Juma Khatib Shali ambaye atakwenda kujielezea majina yake kamili, na baadaye tutakuwa na uchambuzi wa kina kuhusu fursa za vijana na JKU. Naam Captain, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kupata fursa hii kujadiliana masuala mawili matatu yanahusiana na fursa za vijana na Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU.
Tukiendelea kuangazia mada yetu hii ya fursa za vijana na JKU, tueleze tunapozungumzia kijana ni nani haswa?
Tunapozungumzia kijana tunazungumzia ni binadamu mwenye umri kati ya miaka 18 hadi miaka 45. Nafikiri ndio mazingira halisi ya kijana. Lakini tunapozungumzia kijana na JKU ni tofauti na dhana hiyo.
Sawa sawa.
Tunapozungumzia kijana na JKU tunazungumzia vijana wanaopata fursa ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kujifunza stadi mbalimbali za kazi.
Sawa sawa. Labda tukiendelea kuangazia katika mada yetu hii, JKU ina mchango gani katika maendeleo ya uchumi wa Zanzibar kwa vijana?
Kwanza niseme niweke wazi kwamba JKU ina mchango mkubwa kwa vijana, kwa serikali, lakini na kwa taifa kwa ujumla. Kwa sababu tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi ni miongoni mwa taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, inaongozwa chini ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa JKU, mkuu wetu wa JKU ni Afande Kanal Makame Abdallah Daima, ambaye yeye ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli zote za Jeshi la Kujenga Uchumi katika kutoa maagizo ambayo anayapokea kutoka juu.
Nikushukuru Captain, tukiendelea kuogelea ndani ya fursa za vijana na JKU, tumekuwa tukiona kwamba JKU ni mwalimu wa vijana ndani ya Zanzibar, ambapo imekuwa inashughulika katika kuwatengeneza vijana kimaadili, nidhamu, lakini na ukakamavu. Kwenye suala hili unajaribu kulizungumzia vipi? Sawa sawa.
Nikizungumzia suala la JKU na vijana ni dhana pana sana, lakini JKU ina majukumu mama ambayo wanatekeleza siku hadi siku, na tumeweza kumuona mkuu wetu Afande Kanal Makame Abdallah Daima akieleza kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na azma ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini na majukumu ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa ujumla wake. Labda nikizungumzia la kwanza, suala la kwanza ambalo hili ni jukumu mama la Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hupata fursa ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini fursa hii wanaitumia katika kujifunza shughuli mbalimbali za maendeleo, ujasiriamali, kilimo, ufugaji, pamoja na mambo mengine mbalimbali yakiwemo ya kijeshi sambamba na uzalendo wa nchi yao, ili kuweza kumwandaa kijana aweze kuajirika, lakini pia aweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto kubwa ya kuitegemea serikali katika swala zima la ajira.
Nikushukuru sana Captain, tuendelee kusalia hapa hapa, labda tujaribu kutuelezea programu ambazo zinatolewa na JKU kwa ajili ya kuwatengeneza vijana.
Kwa upande wa Jeshi la Kujenga Uchumi, vijana wamekuwa wakipangiwa programu mbalimbali ambazo hizi zinawaandaa vijana hawa katika ile dhana ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Manake JKU ni chombo ambacho kipo kisheria kilicho chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambacho kina jukumu la kuandaa hawa vijana katika kuweza kujitolea. Lakini tukija kwenye swala lako la programu gani ambazo JKU wanaziandaa kwa vijana hawa, vijana wanapofika ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi wana vitu vingi sana ambavyo wanajifunza ili waweze kupata lile lengo la kuletwa kwao ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Swala la kwanza, vijana hawa wanaandaliwa kizalendo zaidi. Wanafundishwa mambo ya uzalendo wa nchi yao, uzalendo wa nchi yao, lakini namna gani wanaweza kuipenda nchi yao. Lakini swala jingine, vijana hawa Wanafundishwa namna gani ya ukakamavu. Nikizungumzia ukakamavu, naamini mtangazaji unajua ni kwa kiasi gani mtu tunaweza kumwandaa kiukakamavu zaidi, na tukikumbuka kwamba taasisi hii ni taasisi ya kijeshi. Kwa hiyo ukakamavu wetu ni mafunzo ya kijeshi ambayo anayapata vijana katika kipindi chote cha miaka 2 ambacho atakuwa katika ujenzi huu wa taifa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini si hivyo tu, vijana hawa pia wanafundishwa mambo mbalimbali ya uzalishaji mali. Nikizungumzia uzalishaji mali, nazungumzia dhana pana sana, maanake umo kutakuwa kumekusanya kilimo, atakuwa anajifunza uvuvi.